Tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu. Nena pamoja na kila mmoja wetu. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Tuketi chini tafadhali. Waombolezaji wote, ojomo, muniruhusu niwasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kekasa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mambo yanakuwa magumu maishani, wakati kifo inatokea, nataka tujiulize swali mbili peke yake. Jambo la kwanza, je, binadamu ni nani? Swali ya pili, je, Mungu ni nani? Hii dunia, wakati mtu ataondoka dunia hii, ndio utajua binadamu ni nani. Jambo la kwanza nataka kusema, binadamu anajulikana kutokana na chenye aliacha. Huyu mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Joseph Soet, yeye anajulikana. Wasabaot wanasema, iko watu wengine wanasema mi chito yu. Alafu mwingine wanasema mami chioni. Yaani ukiangalia Soet Joseph unasema mi chi yu. Iko mtu hapa. Kwa nini? Jambo la kwanza, kwa sababu ya chenye aliacha. Kitu cha kwanza, kiundakte mbaret tukun, aliacha shamba. Lakini kuko na wengine wanaondoka, shamba yote waliweka kwa maamuri, mandasi, ak maiyek, ak orot, anaenda kafu. Lakini hapa mi chito, mi chito yu. Iko mtu hapa ambaye anaitwa Leirida Joseph Soet. Yeye aliacha shamba hapa, akaacha Baraton na akaacha watoto ambaye amefunza. Nataka nikuulize wewe, siku yako, watasema mi chito yu ndo mamiji? Yaani kiundakte mamiji, kila kitu aliweka kwa maamuri na mandasi, ak tuguk chechome biikab koret, maiyek, ak tuguk alak chemiote chekure ne kangaranik ak nesibak. Na wengine wameachia chwere, tuguk tukun, kirot